Ni furaha kubwa kuona gasi imeteremka.
It is our intention to ensure that Kenyan households also embrace clean modern cooking in order to complete our green growth agenda, protect the health and well-being of Kenyans, and conserve our forests. 70% ya familia zote za Kenya wanatumia kuni kupika ama katika mambo ya mapishi manyumbani. Na sababu hiyo watu wengi wanapata ugonjwa, wengine wanapata madhara ya tofauti ya kiafya kwa sababu ya kutumia kuni na mambo mengine kupikia kule nyumbani.
Tumefurahia sana venye serikali imeshukisha gas. Mbeleni tulikuwa tunauza hii mtungi ndogo na 1350, na kwa sasa hiyo mtungi ndogo imeweza kushuka mpaka 1050.
Venye imeshuka at least sahii naweza pika nayo. 'Cause venye ilikuwa 1350 nilikuwa nimeiweka pending. Sahii imeshuka, at least naweza afford napika nayo.
Tunafurahia kabisa juu mambo ya upishi imekuwa ni haraka. Hakuna kuchafua vyombo ama kuchafuka. Tunatumia dakika kidogo, tunapika, ndio tuende shughuli zingine. Tunashukuru gava kabisa. Kama inashukisha hivyo gas, tunajua hapo mbeleni mambo bado itakuwa mzuri.
Nimeshukuru sana vile serikali amepunguza bei ya gas. Kitambo nilikuwa nimeshindwa hata kununua gas juu bei ya makaa imepanda, sasa hata niliwacha kufanya biashara. Lakini sasa hivi vile serikali amepunguza bei ya gas, nimefurahia sana. Na ongeze kushukisha zaidi ndio tuendelee kufanya biashara.
Ni furaha kubwa kuona gasi imeteremka.
It is our intention to ensure that Kenyan households also embrace clean modern cooking in order to complete our green growth agenda, protect the health and well-being of Kenyans, and conserve our forests. 70% ya familia zote za Kenya wanatumia kuni kupika ama katika mambo ya mapishi manyumbani. Na sababu hiyo watu wengi wanapata ugonjwa, wengine wanapata madhara ya tofauti ya kiafya kwa sababu ya kutumia kuni na mambo mengine kupikia kule nyumbani.